Wadaku. Welcome to my YouTube channel Gossip Corner. Come to gossip. Niliwaambia ni kugossip. Sengenya. Sengenya huyo mtu nani? Musengenye kabisa. Hmm? Juu pia wewe anytime ukikufa utasengenywa. So sengenya tu. Anytime kitu yote kikufanyikia, ukikuwa mkufi, kitu yote kikufanyikia utasengenywa. Sasa wanaimbanga aje? Mapenzi yana wenyewe, si wengine tuache shobo, tutazikwa wazima wazima. Hey, bora nitulie, mwili wako bado, wanasemanga mwili wangu mzima bado usijui na enjoy, na enjoy mama, na enjoy, na enjoy mama, na enjoy japokuwa sina kitu, na enjoy mama, oh, na enjoy, na enjoy mama. Bas, huyo ni Aslay, anaitwa Aslay. Hmm? Imagine kwa bongo zote, mimi bongo, I love Aslay, Aslay. Napenda Aslay nyimbo zake sana, na huyu mwingine anajiita nani na Alikiba, Alikiba. Hehe, au ndio maybe nikitaka kusikiza bongo, but my favorite, my heart ni Aslay. Sasa wadaku, wacheni niwaambie. Hmm. Jana kukakuwa kumechemka. Eh? Jana kukakuwa kumechemka kule Facebook, Twitter, Instagram. Bora ni enjoy taratatatatata. Maisha mafupi ni simple ndili tu tu. Kuja tusengenye watu. Sasa si Mulamwah wakaenda vacation ni wapi? China. Hakuenda peke yake, alienda Mulamwah, Betty Kyallo, wakina Terence, wakina nani, walienda watu tu kama kikundi tu hivi, walienda vacation China. Walienda kukula tena chura. Sasa hata kukula chura China si shida, mahali shida na kujia chai. Unajua Mulamwah ndio hero starring wa cinema. Mulamwah ndio mwenye tunaona, hao wengine hatuna haja na wao, tuko na haja ya Mulamwah kwa sababu unajua atapata hapi 500,000 per month after tujamgossip. Unajua Mulamwah alisema venye tunamgossip ndio anapata pesa. The more tunaongea, the more tunamtrendisha, the more na gain. Sasa kule kwa Facebook atapata hapa half a million ama atapata aje 1 million, hakuja tuoneshe. Sasa Mulamwah akaenda na Betty Kyallo. Betty Kyallo ako na kabenten kake. We, mapenzi kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu wasikia kikung'ata usiki ila yoyote. Wewe! Sasa msikie aje, Benten wa nani akabaki, girlfriend wa Mulamwah akabaki. Chai, mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa wakati Benten na nani amekuja kurealize ya kwamba huyu Benten wa Chalo amezeeka. We, amezeeka uso na ni kijana tu mdogo, yani uso amezeeka uso, yani hajazeeka, anakomaa, yani amekomaa kwa uso. Sasa ukimuona ni gubaba, sio kale katoto kalikuanga hapo nyuma nyuma. He, sasa mahali pati imetuwezesha ni pale Mulamwah amekiss Betty Kyallo. Chai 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 chai. We, nakwambia watu wakaingia kwa inbox ya girlfriend wa Mulamwah huyu Mkamba. Hmm? Hii, najita Eli, huyu Mkamba. Ewe, wakaenda kumpea vitina. Nyinyi watu wa comments, heri sisi tunachambanga na tunaacha, lakini people called friend avoid. Kama uko na friends avoid, kwa sababu let me tell you Maina, hawa watu wakutakiangi mazuri na hata uzuri. Huyu nani, huyu dem akishaacha Mulamwah, Mulamwah ashaonja kasusu. Mulamwah ana shida. Nilikuwa nasikia Wakamba tu wanatishia Mulamwah, ukiacha huyu wa Wakambani nani? Mulamwah mutishie. Mulamwah na Ruto ako hivi, chuma chuma nani shuma, hakuna kucheza. Mulamwah ni hit and run, anakuhiti ana run, alafu tadu. Ndio nilikuwa nasikia Wakamba kwa mtandao, kivetikine saa, oh, msijaribu kuacha mtoto wetu, oh, sijui ukiacha mtoto wetu tutakufanya, mtamfanya nini? Sasa yuko kule Dubai amekiss Betty Kyallo hadharani, mkimuona kissing mouth to mouth, eh? Lips to lips, hmm? Eyes to eyes, eh? Nose to nose. Wewe sasa huyo Benten wa Chalo ameona hiyo video. Unajua Wakenya naye kusambaratisha ndoa za watu, hiyo naye wanajuanga.
Sasa siu kidogo kidogo huyu girlfriend wa Mulamwah akaenda akaposti kwa Instagram, "I'm single na enjoy, I am not dating na enjoy, na tena niko single na enjoy, I am not dating na enjoy." Sasa yeye amesema ako single and she's not dating. Yeah, she's not dating and she's single. So kumaanisha amesha left Mulamwah. Reason being Mulamwah ameenda China na Betty Kyallo na akaenda kukisi Betty Kyallo na akapost. Sasa ni kama amesikia wivu. Na wewe wakati ulikuwa unachukua Mulamwah, sungekaa chini ujiulize huyu mtu kweli vituko gani anafanyanga, eh? Kwa sababu scandals zake umeona zenye anafanyikanga anafanyanga. Sungekaa chini ujiulize huyu mtu kweli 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 ni hivi kweli, unaona? Sasa unaanza kukachi. Sasa yule boyfriend wa Chalo Kabenten Kachalo we kalikuwa Chalo alikuwa, lakini wacha niwaambie, to be honest, Chalo alipenda huyo Benten. Masengenyo ya muhimu. Chalo alipenda huyo Benten. Huyo Benten hakupenda Chalo. Ako pale kwa Chalo juu ya pesa. Hii nine take it to the bank, cash it. Put it to your own pocket. Sina lawyer, mimi nasengenyanga wakubwa. Mimi nasengenyanga watu wamejiweza. Sina lawyer. Sina kabisa. Juu tell me, wakati Betty alikuwa anasema "I will miss you", huyo mwanaume hakusema "I will miss you back." Hakusema. Imagine Betty ndiye alipenda ule kijana, na huyu kijana hayuko idhaa ya Betty. Chai, mambo ni mengi, muda ni mchache. Unaangalia tu mtu kwa kuangalia, kwa kuangalia. Wakati hata alienda hakumfikisha, hata hakumpeleka, hata kumpeleka si shida. Hii hata inihusu, unaona, inihusu kabisa. Lakini sasa mbona tu jam? Juu I'm telling you, yule Benten wa Betty Kyallo amejam, na on top of that ataongeza feelings za watu. I'm 100% sure, ine ni sure bet, ine sidanganyi. Watu wataenda kufitini yule Benten wa Betty Kyallo. Watamwambia, "Oh, wewe sasa ona Mulamwah ameshaenda na bibi yako, amekisiana na bibi yako, ataenda kukung'uta kungukungu, ataenda kukung'uta." Na hata Mulamwah hata yuko huko. Mulamwah yuko huko. I'm telling you, Mulamwah yuko huko kabisa. Yeye anafanya tu mambo yake. You know Mulamwah anafanyanga kitu ili tuongee. Nyinyi hamjui Mulamwah. Mulamwah hapa ako very smart. Very smart. Anafanyanga kitu ili tuongee juu ako tu sure tutamtrendisha. Yeye anakuanga tu sure bet. Tutamfurahi, tutamnini, tutamutrendisha na tutamuongelea negativity. Unaona? Tutamuongelea negative things kwake. Hatutaongea positive, tutaongea negative things kwake. Unaona? So unapata Mulamwah anafanya effort yake juu alikuwa amepotea. Mulamwah anataka amalize ile multimillionaire house yake na bado hajamalizia, hajamalizia bado. So ni lazima tumtrendishe, ni lazima afanye kitu, afanye kitu, lazima afanye kitu itrend, ndio sasa pia yeye aweze kupata hizo pesa amalizie nyumba. Last Mulamwah alisema amegain 2 million through us. 2 million. Wewe unajua kutrend kwenye alitrend na ile kinembe, unajua alipata pesa ngapi? Na ile road nini yake mjulusi. Mjulusi na kinembe ya Ruth K. Wewe unajua Mulamwah aligain pesa ngapi wewe? Hey, hey. Mulamwah ni smart, very smart. Sisi tutaongea tu. Tutaongea tu na yeye atafanya mambo yake. But all in all, wameenda China kukula chura. Sina ubaya na sina lawyer. Ni udaku tu. Sasa una jam? Ni udaku tu. Nilikuwa tunajaribu kudakua. Wacha niende nitafute lawyer. Alafu nitakuja. But on my side, ule Benten wa Chalo wa Betty Kyallo hajasikia vizuri. Another side, huyu girlfriend wa Mulamwah hajasikia vizuri.